بما أنزل إليك. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Hukunifahamu. Huyu tunasema Hamza ana ngapi? Mbili, ana tahqiq na tashil. Utaleta haraka sita ya tahqiq, kisha utakuja kuleta haraka na sita ya nini? Tashil. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayk, bima unzila sauti ya mtoto
والذين يؤمنون بما أنزل إليك. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. وما أنزل من قبلك. وما أنزل من قبلك. وما
ya nani hapo? Tumemaliza, tunaenda qasr ambayo imechukua Qalun na wenzake wote wanaingia. Tunakuja tawassut imechukua Qalun na wenzake wote wanaingia. Tunakuja tul, tunafanya kishamaliza hapo. Tuna khilafu tatu tu kati ya qasr, tawassut na tul. Kwa hiyo tul wataingia kina Hamza na Warshi, na tawassut wataingia kina Ibn Amir, kina Kisai na wengineo, na qasri wataingia kuanzia Qalun njia yake ya kwanza pamoja na kina Duri njia ya kwanza pamoja na wenzake Ibn Kathir, Abu Jaafar na wengineo kwenda mbele.
وبالآخرة هم يوقنون.
Napenda usimame bil akhirah bas.
وبالآخرة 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 وبالآخرة.
Amala al-Kisai min ba'di khamsati ahrufin wa huwa akhara. Akhara, zinapotokea harfi hizi mbele ikatokea ta marbuta, Imamu Kisai ana nini? Ana kitu imara. Hilo la kwanza. La pili, Imamu Hisham ana nakili wakati wa kusimama. Imamu Hamza ana nakili, ana sakt, zote mbili. Kwa nakili hii ya Imamu Warshi inawafikiana nakili ya Imamu nani? Imamu Hamza. Tofauti yao, Hamza ana mufakhama na Warshi ana nini? Ana muraqqaqa. Tuwapo. Baada ya kumaliza njia tatu za Warshi, utamwangalia Kisai na Hamza, nani katangulia? Tangulia Hamza. Kwa vile katangulia Hamza, naangalia Hamza na nani? Hisham. Nani katangulia? Katangulia Hisham, lakini Hisham na Hamza kifupi wamewafikiana katika mambo. Kwa hiyo utaleta nakli ambayo itakayokuwa ina ra'u fakhama, utaleta sakt ambayo itakayokuwa ina nini? Ra'u mufakhama.
وبالآخرة وبالآخرة وبالآخرة.
Anza hum, ukianza nyuma utarefusha saa 10.
هم يوقنون. هم يوقنون. أولئك على هدى، أولئك على هدى من ربهم، أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون.